Serikali ya kitaifa leo hii imeendeleza zoezi la kuwahamasisha vijana mashinani kuhusu mpango wa Nyota, mpango ambao unatarajiwa kuwasaidia zaidi ya vijana 100,000 kujiendeleza kimaisha, ikiwa ni pamoja na kuwapa mafunzo na fedha za kuanza ama kuimarisha biashara zao. Katibu wa Afya Mary Muthoni amesema kuwa mpango huu unawaangazia sana vijana wasiokuwa na ajira pamoja na wale ambao hawakuendeleza masomo baada ya kukamilisha kidato cha nne. Mwanahabari wetu anayefahamika kama James Mwangi anakuandalia mseto wa taarifa hizi kutoka maeneo mbalimbali, wakati ambao serikali walikuwa wanaweza kuzindua mpango huo wa Nyota kutoka kaunti mbalimbali.
Baada ya kuzinduliwa kwa mpango wa Nyota, mpango unaolenga kuimarisha maisha ya vijana nchini na kuwapa fedha za kujiendeleza kimaisha, serikali imeendeleza zoezi la kuwahamasisha wananchi na viongozi kuhusu mpango huu, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha ujumbe huu unawafikia vijana mashinani ili waweze kunufaika na mpango wa Nyota.
We have taken cognizance of the fact that unemployment, especially among the youth, especially a vulnerable age between 18 to 29, is a matter of national attention.
Katika kaunti ya Machakos, katibu mkuu katika Wizara ya Utalii na Wanyamapori Sylvia Musia amebaini kuwa mpango wa Nyota unanuia kuwasaidia vijana kuanzisha au kuimarisha biashara walizonazo na pia kuwapa ujuzi wa kujipanga kifedha ikiwa ni pamoja na kuwekeza.
Startup or trying to get them to do business. Two is to prepare them by capacity building in terms of giving them the skills necessary for employability, but also business. At some point, they have a mentor to help them start the business.
Ametoa wito kwa vijana kuhakikisha wanafuata maagizo kikamilifu wakati wa kujisajili, akibaini kuwa baadhi ya walioanza kujisajili hawajakamilisha usajili kwa kukosa kupeana stakabadhi zote hitajika.
The gaps we are having is finalizing the process. You find an application is four-tier process, but they do up to tier 2. If you are a PWD, for instance, you are required to then attach your certificate from the National Council of People with Disability. You don't.
Katibu wa Afya Mary Muthoni ameweka wazi kuwa mpango huu unawaangazia sana vijana wasiokuwa na ajira pamoja na wale ambao hawakuendeleza masomo baada ya kukamilisha kidato cha nne, akibaini kuwa zaidi ya vijana 100,000 wanatarajiwa kunufaika na mpango huu.
The target education is form 4 and below. Sasa yule ameenda college, university, huyo amekatwa na hiyo laini. Wale wako nyumbani ndio tunatafuta. Wale walifika form 4, hakupita hapo, hakuenda college, hakuenda TVET, hakuenda mahali yoyote. Then and those who are unemployed.
James Mwangi, Undugu TV.